Karibu, tunaendelea mbele. Hii ni DADAZ ya EastAfricaTV. Sasa tumeingia kwenye mtukati rasmi. Leo ni Ijumaa, Entertainment Friday hapa kwenye DADAZ. Kabla sijaenda kwenye mtukati nikamwambia tu kuna nani humu ndani. Kwanza najisikia kucheka sana kwa sababu hawa watu niliokutana nao leo hapo, it's my birthday. You don't wanna know how I feel. Ile unaenda kuwajua sasa hivi. Msiongee, nyamazeni mpaka nimalize kusema tutaka kusema. Anyways, nataka kuambia kitu kizuri kutoka Maznat Bridal ambao wanapatikana Mikocheni. Wao ndio wametupendezesha sisi humu ndani na wanatupendezesha Jumatatu mpaka Ijumaa DADAZ. Yani mimi Boke na Mai tunapendezeshwa na Maznat. Na Maznat wanafanya makeup, pedicure, manicure. Hivi ni kitu gani ambacho Maznat hafanyi? Anatengeneza nywele, yani amejipanga. Alafu pale pale pembeni kuna Maznat Tailoring kwa ajili ya kushonewa nguo, fundi mmoja konki sana. Yani maharusi wote wanapendezeshwa Maznat. Pia wanapatikana Mwenge mpakani kama Maznat College. Unafundishwa kuhusiana na ujasiriamali, kutengeneza keki, kupamba maharusi na mambo mengine mengi. Namba za simu ni 0712 000 666 au 0752 4444 70. Basi endelea kutizama live hapa kupitia EastAfricaTV. Pia unaweza kuachilia comments zako kupitia Instagram page yetu ya DADAZ TV Show. Humu ndani sasa, ndani ya mtukati tupo na Wanyabi.
Mwanangu mnyabi, imekuwaje kwanza? Hamjambo.
Hatujambo, karibuni sana.
Hatujambo.
Finally tumefika DADAZ, ila leo imekuwa ni nini?
Brothers and dadas. Si ndio?
Ndo nini?
Najua basi.
Sema sound good.
Anyways, jamani tuko humu ndani na Oka Martin pamoja na Kapizo, right?
Hatari kweli. So,
Mbona jina langu mnalikoseaga hivyo?
Kwa nini wewe unaitwaje? Kwani mbona jina lako?
Karpoza.
Pauza.
Kapoza.
Itabidi nibadilishe actually, maana tumekaa sana mbele. Kwa hiyo ile nimeandika K ya CAR, inabidi niandike K
Kapoza.
Ya Kiswahili
ya Kiswahili.
Tuko humu ndani na
unasoma.
Kapoza.
Kapoza, lakini majina yao ya serikali ni Oscar Martin na Edward Michael.
Wow.
Nishawadhalilisha Wanyabi.
Bwana Shatoa siri.
Jamani, hawa ni wachekeshaji ambao wanachekesha kupitia platform ya Instagram, ya mitandao ya kijamii, lakini pia watakuwa wako sehemu nyingi nyingi.
Instagram ya.
Oka Martin kama unamfahamu, lakini pia na Kapoza.
Lazima kidogo na
Yaani walianza kama masiara
Yani
Uingereza kidogo.
masiara.
walianza kimasiara, you guys, jamani karibuni sana kwenye DADAZ.
Da. I say.
Thank you.
Tunashukuru na pia tunabadilisha leo inakuwa ni DADAZ Brothers.
DADAZ Brothers. Yaani ngoja hapo kwenye DADAZ Brothers. Mimi ningependa kujua ni safari yenu ya sanaa ilianza vipi? Maana mmekuja kimasiara, yaani kiutani utani mara hawa hapo.
Kiutani utani.
Imeanzia mbali lakini hata tuseme tumefika karibu. Kwa sababu tulikotoka, ise jamani nyinyi panaumiza. Lakini tu ni Mungu akiwepo upande wenu na mkana uvumilivu pamoja, mnafika mahali ambapo kweli kila mtu atapapenda na atafurahia, na hususan tuna enjoy kwa sababu tumekubali kwenye shida na raha tupo pamoja.
Kabisa. Kabisa.
Hatujakifanya hichi kitu kwa kuangalia manufaa ya karibu. Tumekeza muda, tumekeza time ya kusema hapo nimeongea Kiswahili na Kiingereza.
Ni kweli.
Tumekeza muda, tumekeza time. Kwa hiyo ni sawa, mmeshanielewa.
Ni sawa.
Kwa ule muda ambao tumeuweka ndio umetufanya leo mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo hatukutaka yale kwamba mafanikio.
5 years
Oh, 5 years.
pamoja.
Wow. Unajua ni ngumu sana kukutaga watu wanafanya kazi pamoja, wanaenda pamoja.
Sana. Lazima mmoja atakata tamaa tu.
Na sasa hivi mmeshaanza kupiga deals nyingi, mmekuwa ambassadors. Yaani mnaenda bado pamoja. Yaani mimi natamani kujua na upande wako pia unalizungumziaje hili swala. You have been together for now 5 years jamani.
Ndoa ya watu hiyo. Watu wanaenda kusherehekea miaka 5.
Miaka 5 ya ndoa. Anniversary 15.
Najua basi.
Bwana, sema na sauti good.
Na kwenye mitandao ya kijamii tunaona comedians wengi sasa hivi. Kuna comedians wengi wengi sana. Ni kipi ambacho nyie kiliwaaminisha kwamba when we start it's gonna be different?
Yeah, sure.
Kwa sababu wapo wengi sana, siku hizi vichekesho viko vingi mpaka hata uelewi.
Vipo sana sana.
Ila mimi leo I admit kwa kweli mimi Oka and Kapoza, you people are my favorite. Yani nikilala siku sijaingia kwenye page zenu. Ni yani lazima nicheke, mnanifurahisha sana. Ehe, mnalizungumziaje hili swala?
Kwanza ni furaha kinoma. Sisi tunamshukuru Mungu kwanza kufika hapa. Ni tumepitia vitu vingi sana mpaka ukataga tamaa kwamba bwana tuache bwana, tuache. Lakini hapa tulipofika najua wengi wanatamani kufika. Ni kupambana tu.
Wow.
Kupambana, uvumilivu. Vitu sisi tulivyopitia, haina haja kuvisema kwa sababu kila mtu ana matatizo yake, unajua. Lakini kukuzungumzia hili kwamba hapa tulipo, yani unajua sometimes nakuwaga speechless nikiulizwa kitu kama hicho. Sina cha kuongea yani zaidi ya yani kuna muda unaona kama masihara pia unajua.
Ni Mungu. Yeah.
Siku huku
Nahisi utofauti mkubwa na wengineo.
Yani kwenye kufanya comedy ndio maana tumekuwa hivi, ni kuendelea kukubali kujifunza.
Okay.
Unajua tunapata attitude kutoka kwa watu walioendelea. Hatujifunzi sana kwa watu wa ndani. Yaani kwa watu walioendelea kwamba wanafanyaje kazi, how they prepare their works, mpaka inakuja inafikia watu. Nafikiri hicho ni kitu pekee ambacho kimetufanya mpaka tumefika hapa, yani kuendelea kujifunza vitu siku na siku. Sio kama tuangalie comedians wengine, tunawaangalia wanafanya nini, okay. Tunafikiri level ambazo tupo labda tumetofautiana nao na tunataka kitu tofauti, kwa sababu labda wengi wanafanya kama mabinti, wengi wanafanya kama hivyo, unaelewa.
Yeah.
Lakini sisi tukatafuta wanaitaga nini? Icon, njia icon, mentor kwa Kiingereza sija nani vizuri sana.
Icon. Ama mentor.
Umeelewa? Kwa hiyo tukatafuta hiyo njia yetu ya kwamba sisi tutatembelea humu. And we live hiyo mpaka ambapo tumefikia hapa. Na sisi ndio maana tofauti pia na watu wengine.
Okay.
Yeah.
Mmoja mmoja sasa. Oka, wewe unajifunza kwa nani?
I say my favorite any inspiration,
Who is your inspiration icon? Na ukimuona you are like, wow, nataka nifike pale.
King Bach.
King Bach?
Yeah.
Okay.
That guy ni from ni Marekani. Na ndo mtu pekee ambaye alinifadhiga mimi mpaka nikafanya hizi mambo. Nikwanga naangaliaga vines zake, alafu then nikasema kwa nini nisifanye hivi Tanzania? Vile nakuja kufanya ngakuta nishachelewa, ngakuta watu tayari wanafanya. My boy Jaymond na wakina kuna moja moja kwa Tagara Mekmuga walikuwa tayari washaanza kufanya. Lakini yule ndo mtu pekee ambaye amenifanya kufanya inspiration. Sasa hivi najifunza kuishi maisha ya watu wengine, yani kuangalia watu how people they live in TZ, hususan Idris Sultan. Yeah.
Okay. Hivi sinasikia mara ya pili sasa natajwa hapa.
Kwa kweli.
Inaonekana kwa kweli.
Leo leo.
Hapana.
Ilikuwa ni siku nyingine.
Yani unajua ni unajifunza kutoka kwa watu walioendelea. Hauchukui maendeleo yule guy ana maendeleo. Kwa lazima uangalie yule mnyabi, yule mwamba ana maendeleo.
Yule mnyabi.
Kwa kama ana maendeleo lazima uchukue kwake. Nilifanya naye kazi one time, tuliendaga Mwanza. Kwa hiyo nimejifunza vingi kutoka kwake pia.
Okay.
Yeah.
Kwako nani ni inspiration wako? Ama wewe unamwangalia Oka sasa?
No. Mwanzo nilikuwaga sina mtu ambaye namwangalia comedy sababu nilikuwaga sipo huko kwenye comedy. Huyu bwana ndo kanifanya niingie kwenye comedy.
No.
Na yeye ndo ananifanya sasa na mimi nimwangalie King Bach sababu nilikuwa sina mtu ninayemfuatilia, mimi nilikuwa nafanya music tu.
Ulikuwa jioni huko.
Nilikuwa sipo huko mavitu gani hayo?
Mambo ya kupotezeana muda, kuchekesha watu wenyewe hawacheki.
Ah, wamenuna kwa kitu gani? Lakini huyu bwana kanifanya mimi nione namfuatilia King Bach.
Okay. Mai, ulikuwa una swali lako hapa?
Nilikuwa na swali. Mliwahi kupitia zile komedi? Unajua zamani kulikuwa na zile komedi za kuvaa matumbo, unajipakapaka maunga nini?
Yaani unajibadilisha unavaa vitu vya ajabu.
No.
Unajibadilisha au unavaa sketi nini?
Mimi comedy yangu nilikuwa nafanya kama mwandishi wa habari, nakula tai kabisa.
Kuwaza utafanya hivyo.
Nikiripoti kutokea hapa, ni mimi mtangazaji wako, hadi mpaka Kiingereza sometimes nilikuwa nakitumia. Kwa hiyo sijawahi kuvaaga hivyo.
Wasanii wengi wa comedy wanaogopa ile stand up comedy wanaita.
Yeah.
Kwa nini waga wanaogopa sana kuifanya ile na wengi hawaiwezi?
Unaweza ukadata. Unajua washabiki wa stand up comedy na washabiki wa Instagram tofauti. Wa stand up comedy wako hivi, unaweza ukaongea kitu akacheka ha ha ha, afu anakaa kimya wote wanakusikiliza tena.
Alafu
Usiombe ukawa umesahau pale. Nini kinaendelea?
na
Na inatokea kusahau pia inatokea. Ngumu stand up comedy ngumu.
Ni ngumu eh?
Ufanye tu, ufanye tu.
madam, hii sanaa imegawanyika, eh? Unajua kurepresent live ni tofauti na recorded, eh? Unafahamu, eh?
Yeah.
Kuna wakati unaweza ukakwama kwama.
Recorded unaweza kufanya kati zako za kutosha.
Stand by, unasema cut, cut, tunaanza again.
Edit za kutosha.
Za kutosha, lakini stand up comedy ni another level.
Uko pale, uko pale.
Yani na yule ni mtu ambaye inabidi afanye mazoezi mara kwa mara. Sisi tumefanya mazoezi muda mrefu. Na ndio maana leo kitu tumekibasta.
Mimi ni mmoja wa mashabiki wazuri sana kwenye stand up comedies na comedy kiujumla. So mimi huwa sifuatilii kila mtu, lakini among the stand up comedy ambayo huwa ninaifuatilia ni Cheka Tu. Na ile platform ni nzuri sana ambayo anaiongoza kwa Mzungu, na huwa tunaenda pale watu tunacheka, naona ugumu ulioko pale.
Yeah.
Yaani mtu anaona kabisa, afu muda mwingine kuna mzee mmoja anasemaga, bwana sikilizeni, mimi nimesahau seti. Sasa kwa sababu ni mchekeshaji bado mnacheka.
Watu
Mnacheka, sure.
Ehe. Mimi natamani tulizungumzie hili. Ukubwa wa comedy platform mnauzungumziaje Tanzania kwa sasa?
Kwenye 100% tumefika 40.
Kwa nini?
It's not big enough. It's not big enough kabisa. Yaani napenda ifike mahali, yani sijui naongeaje. Unajua ukitaja watu wanaofahamika outside this country, utamtaja mtu kama labda Idris Sultan.
Yeah.
Unaelewa, mtu labda Jote mwingine labda sasa Jote hata simjue sana. Mpoki asimjue sana. Unaelewa? Yaani watu ambao sana walifanya ndani. Kwa sasa kwenye asilimia zile bado. Kwa siwezi kusema ni kubwa sana, ila kwa ndani Tumesucceed.
Sasa hapo nini kifanyike sasa?
Yes, na mimi I wanted to say the same thing.
Twende nje. Yeah, unajua kinachokujaga kila kitu ili kiwe kikubwa ni uwekezaji wa pesa. Kwa sababu leo hii lazima uje ufanye labda featuring na watu wengine ambao wameendelea huko mbele, kazi nzuri ambazo zinatumia equipment za maana ili kusudi ufanye kitu chako kionekane hata nje. Kazi bora tunaizungumzia. Sasa hiyo kazi bora humo ndani una involve watu wengi, lakini sasa kama mimi mwenyewe nitakuwa ndo nani producer, nitakuwa editor, niambie ndugu yangu. Lakini ukiwa makeup artist, huyu akawa producer, yule akawa editor, bwana hapo mnazingua, tunaanza upya, unaelewa? Hiyo inasaidia hata kufika mbali. Naweza nikaja kufanya featuring kubwa na watu wengine kama wakina labda nani tutazungumzia wanaofanya comedy, wakiaba akina Ukwa, si ndio? Labda akina Mr. Ibu wale.
Yeah.
Ili unasaidia kupanua. Kesho kesho kutwa kuja kufanya kabisa na King Bachi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Tumalizie kwa haraka haraka. Kwa wote wawili mtatoa maoni yenu. Mnajiona wapi sasa? Kwa sababu okay, tumeshawafahamu, tunaona mnaenda. Sisi kama mashabiki na sisi kama wafuatiliaji wazuri na wanaotutizama Tanzania nzima, East Africa, watarajie nini na wategemee nini zaidi kutoka kwenu?
Wategemee makubwa. Makubwa sana. I wish one day nije nifungue industry kabisa.
Amen. Inawezekana kabisa jamani.
Mungu ni mwema.
Yeah, yani one day, yani hata kama watu wanasikia, I feel like kufungua industry ambazo tutakuwa tunazalisha kazi zetu. Why? Kwa nini sisi tu kama Netflix?
Inawezekana kabisa.
Yes, yani kwa maana una produce kazi na unaiuza.
Okay.
Yes, najiona huko.
Basi sawa. Mimi natamani mtuage kwa comedy jamani moja.
Wazee wenzetu hao, wazee wenzetu.
Mzee mwenzangu, mimi nakuja. Mimi naomba tu mtuage kwa mnyabi sijui nini sijui yani fasta fasta.
Da, mwanangu mnyabi leo umekuja DADAZ.
Mnyabi hajatokea kitu chochote Mnyabi, angalia likikombe linavutia.
Matu. Mwanangu nikajua labda ile kwanza iko wapi yule nani mwanani?
Mwanne.
Mwanne. Yule dada bwana yule bwana
Mwanne.
Wewe si ndio umekalia kiti chake Mnyabi.
yule.
Sasa unataka akae wapi?
Alindiem.
Ndo nini hiyo?
Najua basi.
Sema ina sound good.
Nashukuru kwa hapo.
Basi bwana, mmetisha sana. Asante sana Oka pamoja na Kapizo. Bwana mimi nakuta Kapizo si chosha.
Hivyo hivyo bwana, hivyo hivyo. Sio katoa meno bure.
Kabisa.
Maana jina lenyewe.
Basi sawa. Asante sana. Tulikuwa hapa na Oka na Kapizo. Tuna mapumziko mafupi, halafu tunarudi sasa hivi.